Sifa na tabia sita za watu wenye mioyo ya huruma. Namba 1 ni watu wanaoongoza kuwa na maumivu ya moyo na wanalia sana. Watu hawa wanaumizwa sana kuzidi watu wengine wenye roho za kawaida. Roho zao za huruma huwa wanashindwa kugundua yupi sahihi wa kumwonea huruma. Maskini anajikuta anabaki akijihukumu mwenyewe, kwa nini nilimfanyia wema? Mbona ananilipa haya? Maumivu mengine wanayoyapata ni kutokana na wanafikiria sana shida za watu kama shida zao. Namba 2, sifa za watu hawa wenye mioyo ya huruma, hawajui kudai haki zao. Watu hawa ni wanyonge sana. Pengine aliamua kumkopesha mtu, wakati wa kulipwa unaweza kusema yeye ndiye anayedaiwa. Hawajui kabisa kudai. Tena huwa wanahofu sana pale wanapoenda kumdai mtu. Anamsaidia mtu kwa huruma zote, lakini huruma yake inakuwa fimbo ya kumchapia mwenyewe. Waoga kudai haki zao. Anaongoza kupenda sana, lakini kwa bahati mbaya huishia kusalitiwa muda wote. Ulishawahi msikia mtu akikwambia nilimpenda kwa sababu nilimwonea huruma? Kama hujawahi sikia, basi leo ujue kuwa kuna watu wanakubali kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kumwonea mwenza huyo huruma. Sio kwa sababu alimpenda, ni kwa sababu alimwonea huruma. Watu hawa wanaongoza kupenda sana, yaani anapenda na kujali mno. Mungu abariki sana, ila pole yao, maana hawatoacha kuumia kwenye dunia hii. Namba 4, anaamini watu sana. Ni mtu mwepesi kushawishika. Mtu yoyote anayekuja kwao wanamwamini kwa kila kitu atakachokisema ama kukifanya. Watu hawa wenye huruma hawajui upi ni ukweli, upi ni uongo. Endapo wakiiona tu hisia ya huzuni, basi wamenywea. Wakiona machozi ya mtu, basi mioyo yao imekwisha pondeka. Hawajui machozi ni silaha hata shetani aliitumia. Kuamini kwao pia hupenda kusikia maneno mazuri ya faraja. Bahati mbaya hawana bahati ya kukutana wenye mioyo hii ya huruma. Ni mara chache kukuta watu wenye mioyo hii ya huruma kuwa wapenzi. Mara nyingi inatokea mmoja kati yao lazima awe Yuda. Namba 5, wanasaidia watu kupitiliza. Wanasaidia watu kupita kiasi. Hujawahi ona kuna mtu anasaidia ukoo mzima kama yeye ndiye ndugu pekee katika ukoo huo mwenye nacho? Unaweza kuta wapo wenye nacho wamekaa kimya na kujali vilivyo vyao, lakini yeye anafanya kila jambo linalohusu ukoo au familia. Utamkuta mpaka analemewa na majukumu yake na bado ndugu zake hawaelewi, bado wanamlaumu, wanataka msaada. Naye afanyeje? Ni moyo wake, unakuta anahangaika tena anasaidia. Watu hawa hawakati tamaa kusaidia watu wengine. Watu hawa wanajitoa sana kwenye mambo ya jamii. Mfano, unakuta harusi ya mwingine, ila mwenye harusi akienda tu kwa mtu huyu kujiliza, unakuta anaibeba harusi utadhani ni yake, na hapo unakuta ndani kwake kuna shida chungu mzima. Namba 6 na ya mwisho, nitaelezea madhara yanayowakuta watu hawa wenye huruma. Wao tu ni tatizo na wanaweza leta madhara kwa mtu aliye karibu nao, kwani mtu mwenye huruma anaweza kumsaidia mpaka mchawi mwenye mipango ya kuiondoa familia yake ama kumpoteza naye kabisa. Watu wenye huruma ni ngumu sana kuishi muda mrefu, kwani pia unakuta anaweza kufa hata na stress za kumsaidia mtu ambaye hasaidiki. Ni ngumu sana watu hawa kufanikiwa, na hata akifanikiwa aendelei. Hatua zake zinakuwa ni taratibu mno, kwa sababu anatoa mpaka kile kidogo alichonacho.
Watu wenye huruma mara nyingi huwa ni watumwa kwa watu wengine wenye nguvu. Pengine ana nguvu, lakini licha ya kwamba ana nguvu, huruma yake inaweza kumponza. Sio kwamba tunashauri msiwe na huruma, ila huruma zisikuponze ukamsaidia chatu uliyemkuta kisimani ukampatia maji anywe. Atakufanya kuwa kitafunio chake. Tazama yupi anahitaji huruma yako, huruma yako iwe ya kiasi. Hii ni Funguka na Mimi TV. Asante sana kwa kunisikiliza, na kuomba kama hujatembelea YouTube channel yetu ya Funguka na Mimi TV, basi nenda sasa, bonyeza neno subscribe ili tuzidi kuwa pamoja. Like video hii na kisha tukutane kwenye maoni, ufunguke na sisi. Chao.